Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya fattahu ya alim wa bika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV, na leo bimashiati llahi taala tuko katika mwendelezo wa somo letu la hukumu za tajwidi, na kitabu tunachotumia ni Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwid, na leo tupo katika mwendelezo wa fasuli yetu iliyopita ya hukumu ya re, hukumu ya herufi ya re au ra un. Tukaanza kuielezea hukumu ya kwanza ambayo ilikuwa ni tarqiq, ni tafkhim, kuifanya kwa nzito. Hukumu ya kwanza tumeelezea tafkhimu ambayo re nzito, na leo tuko katika kuendelea ambao ni hukumu ya pili ambayo ni tarqiq, kuifanya kwa nyepesi. Kitabu chetu kama kilivyo kawaida kimekuja katika mpango wa maswali na majawabu. Sin swali: ma hiya ra'ul muraqqaqatu, nini re nyepesi? Almuraqqaqatu nyepesi, ni ipi re nyepesi au ni nini re nyepesi? Jim jawabu: hiya nayo ni arra'u allati, ni re ambayo takunu maksuratun, inakuwa ina kasri irabu yake, manake sawaun kanat, haijalishi ikiwa fi awali alkalimati, mwanzoni mwa neno, au fi wasatiha, au katikati yake, au fi akhiriha, au mwishoni mwake. Wasawaun kanat, na haijalishi ikiwa fil ismi, katika jina, au fil fi'li, au katika kitendo. Wa min amthilati dhalika, na mfano wake ni huu hapo rizqan, hiyo rizqan hapo sio usisome nzito. Rizqan, rizqan, yeah, inapungua ule uzito. Qalu rizqan, qalu, ehe, warijalun, warijalun yuhibbuna, warijalun yuhibbuna, wafi riqab, wafi riqab, walgharimina, walgharimina, walfajr, walayalin, walayalin ashir. Umeona hizi zinavyozitamka, yani zinakuwa nyepesi. Wa arina manasikana wa andhir nas wadhkur isma rabbika. Umeona ninavyozisoma. Kwa hiyo unapunguza ule uzito ra, unapunguza ule uzito, inakuwa isiwe ra, inakuwa kama unaikata nusu yake, inakuwa nyepesi. Au kana alharfu alladhi, au ikawa herufi ambayo kabla rai, kabla ya le harfu lyin, herufi za yin. Katika nyuma hapo tumepita katika maddu, tumejua maddu lyin ni nini na tukajua herufi zake. Herufi zake ni mbili, Wau yenye sukuni na ye yenye sukuni, lakini kwa sharti ziwe zimetanguliwa na irabu ya fatha, ziwe zimetanguliwa na irabu ya fatha. Kwa hiyo ai ya an nahu, mfano ai maana yake ya an nahu, mfano qadir, qadir. Umeona hiyo ilivyokuwa nyepesi. Wa khair, wa khair. Kwa hiyo anasema bimaana, akimaanisha hapo asema au ikawa kabla yake herufi ya lini ambayo ni herufi yenyewe ai, maana yake akimaanisha ya u ye, maana yake ni ye herufi yenyewe, sio ile wao, maana yake ziko mbili, lakini hapo herufi yenyewe inayokusudiwa hapo ni ya u ye. Wakadha turaqaqu, basi vivyo hivyo itafanywa kuwa nyepesi arrau re idha kanat, pindi itakapokuwa sakinatan, yenye sukuni, wakana qabla hana, ikawa kabla yake kasratu, kuna kasra. Re ikiwa ina sukuni afu kabla yake kuna kasri, afu kasri yenyewe asliyu, ya asili, walaisa baadaha, na isiwe baada ya hiyo re harfu isti'lau, ile herufi za isti'lau ambayo tulitaja hapo katika somo la nyuma. Maana ikija herufi za isti'lau basi inakuwa re ni nzito. Na mfano andhirhum, andhirhum wa fir'auna wa miryati. Kwa hiyo hapo ni pa kuzingatia kwamba hizi kanuni zinazotajwa basi uzihifadhi katika kichwa ili usije ukachanganyikiwa ukachanganya majambo. Hilo ndio jambo la msingi. Tunaendelea. Sin swali, ma hiya ra'u rati, ma hiya ra'u rati. Hii sasa hukumu ya tatu, mbili ya pili nyepesi tayari tushakamilisha. Ma hiya ra'u lati, ni ipi yore ambayo yajuzu fiha, inaruhusiwa ndani yake tafkhimu, kuifanya kuwa nzito, wa talqiq, na kuifanya kuwa nyepesi. Ni ipi re hiyo? Maanake unaweza ukachukua hukumu ya huku au huku, yenyewe nakubali. Jim jawabu arrau sakinatu, re yenye sukuni, arrati ambayo, allati ambayo, qablaha kasratu, kabla ya hiyo re kuna irabu ya kasra, yani kuna herufi na irabu ya kasra. Wa baadaha harfu isti'lau, na baada yake kukawa kuna zile herufi za isti'lau, ambayo isti'lau hiyo ni ipi? Maksurun, yenye hiyo herufi ya isti'lau iwe na irabu ya kasra, imefanywa maksuri, imetiwa kasri. Nahu mfano filqatin, firqatin. Kwa hiyo inaweza ikawa ukaifanya katika wepesi au ukafanya kwa uzito, firqatin au filqatin, firqatin au firqatin, yote inakubali. Si swali, ma hiya hurufu al-isti'la? Sasa tutajua hapo hizo herufi za isti'la ni zipi. Zipi herufi za isti'la? Ni zipi herufi za isti'la? Jim jawabu hiya sab'atu, nazo ni saba, herufi saba. Yajma'uha qauluka, zinakusanywa au inakusanya kauli yako ikisema khaswa dhaghti qidhi, ambapo ni herufi ya kwanza hapo ni khe, kuna swadi, kuna ladi, kuna ghaini, kuna te, kuna qaf, kuna dhe. Hizo ndio herufi za isti'lau. Insha Allah taala bimashiatillahi, leo tutakuwa tumeishia hapo katika kumalizia hapo, maanake tumeishia katika kukamilisha, tumekamilisha hukumu ya re ambayo ni tatu. Ya kwanza tumeelezea katika somo lililopita ambayo ni tafkhim, na ya pili tumeelezea katika somo hili la leo ambayo ni tarqiqi. Maanake tafkhim katika somo lililopita ilikuwa ni kuifanya nzito, na Leo tukaingia katika hukumu ya pili, tarqiq, kuifanya nyepesi, na baina ya tafkhimu na tarqiqi, hapo kati na kati, bimaana unaweza ukachukua hukumu ya huku ikawa sawa au ile nyingine yake, lakini kwa kuzingatia vigezo na masharti ni vyenye kuzingatiwa. Insha Allah taala, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na mwisho kutuombea dua ili Allah atufanyie wepesi juu ya haya kuyafikisha katika uweledi wake.